Kremlin imesema siku ya leo Jumanne kwamba watu wanapaswa kusikiliza tena onyo lililotolewa na Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye amesema nchi za Magharibi zitakuwa zinapigana moja kwa moja na Urusi ikiwa itairuhusu Ukraine kushambulia eneo la Urusi kwa makombora ya masafa marefu yaliyotengenezwa na nchi za Magharibi. Makombora hayo haswa ni kutoka katika nchi ya Marekani, makombora ya ATACMS, lakini na yale ya kutoka nchini Uingereza ya Storm Shadow. Urusi imetoa maoni hayo ilipoulizwa kwenye mkutano kama uamuzi wa kuiruhusu Kiev kuendelea na makombora kama hayo inaweza kusababisha Moscow kubadili msimamo wake juu ya majaribio ya nyuklia. Urusi haitafanyia majaribio silaha za nyuklia mradi tu Marekani imzuie kufanya majaribio kiongozi wa Urusi Vladimir Putin na kudhibiti silaha. Kiongozi wa taifa hilo Rais Vladimir Putin amesema kwamba baada ya uvumi kwamba Kremlin inaweza kuacha kusitisha kwa majaribio ya nyuklia ya baada ya Sovieti, anasema tafadhali sikiliza tena na usome tena taarifa ambazo rais ametoa kuhusu swala hili. Ninamaanisha juu ya mada ya uwezekano wa ruhusa ya matumizi ya silaha za magharibi ndani ya eneo la Urusi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema alipoulizwa ikiwa msimamo uliowekwa na Ryabkov unaweza kubadilika. Kauli ambayo rais alitoa huko St. Petersburg ni kwamba msimamo wa shirikisho la Urusi umewekwa wazi sana hapo. Akizungumza mjini St. Petersburg mnamo Septemba 12, Putin alisema iwapo uamuzi huu juu ya makombora utachukuliwa, hautakuwa na maana yoyote zaidi ya ushiriki wa moja kwa moja wa nchi za NATO, Marekani na nchi za Ulaya katika vita vya Ukraine. Huku kutakuwa ushiriki wao wa moja kwa moja, na hili bila shaka itakuwa kwa kiasi kikubwa kubadilisha kiini asili ya mzozo. Urusi ingelazimika kuchukua kile ambacho Putin aliita maamuzi yanayofaa kulingana na vitisho vipya. Hakutaja hatua hizo zinazoweza kuwa ni nini, lakini amezungumza huko nyuma juu ya chaguo la kuwapa silaha maadui wa magharibi kwa silaha za Urusi ili kushambulia shabaha za magharibi nje ya nchi, na mnamo Juni alizungumza juu ya kupeleka makombora ya kawaida ndani ya umbali wa kushambulia wa Marekani. Washirika wake wa Ulaya ni kwamba Urusi, taifa lenye nguvu kubwa zaidi duniani za nyuklia, pia iko katika harakati za kurekebisha mafundisho yake ya nyuklia. Mazingira ambayo Moscow ingetumia silaha za nyuklia ni miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kuyarekebisha. Huko mjini St. Petersburg mwezi Juni, Putin alisema nchi za magharibi zilikosea kudhani kwamba Urusi haitawahi kutumia silaha za nyuklia, na akasema fundisho la nyuklia la Kremlin halipaswi kuchukuliwa kirahisi. Kwa sababu fulani, nchi za magharibi zinaamini kwamba pengine Urusi haitawahi kutumia nyuklia, Putin alisema alipoulizwa na vyombo vya habari mwezi Juni kuhusu hatari ya kuongezeka kwa nyuklia juu ya Kremlin. Unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, na kikubwa ni kile ambacho Urusi inazidi kutoa msisitizo juu ya matumizi yake ya silaha za nyuklia na kuwapa tahadhari nchi za magharibi kuiruhusu Ukraine kurusha makombora ndani ya ardhi ya Urusi. Ikumbukwe wakati huu Ukraine bado majeshi yake yapo katika baadhi ya maeneo ya ardhi ya Urusi, na ni hasa katika eneo la Kursk ambapo wamekita kambi, na inadaiwa kwamba wakati huu baadhi ya askari wa NATO nao pia wameungana na wanajeshi wa Ukraine katika kusababisha mashambulizi katika baadhi ya maeneo. Na ikumbukwe katika siku za hivi karibuni waliweza kuharibu ghala la silaha la Urusi katika eneo la Sva, kiasi kwamba Urusi ikalipiza kisasi kizito kwa kushambulia maeneo mengi zaidi nchini Ukraine, na hasa katika jiji la pili kwa ukubwa, jiji la Kharkiv, ambapo raia walilazimika kuondoka kutokana na kukosa maji pamoja na umeme baada ya miundombinu kuharibiwa vibaya mno na makombora ya Urusi. Basi endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa unapata taarifa moja kwa moja pale ambapo tunakuwekea.